Ilikuwa tunafanya ada tu kidogo. Mwenyezi Mungu awajalie mfike na kusini Lindi mjini kwa Sheikh Mwinyi Mkuu bin Ali. Sheikh Mwinyi Mkuu bin Ali profile yake fupi, amesoma sehemu nyingi, akiwa amekaa Kenya Lamu kwa muda wa miaka 10 akisoma, lakini pia amekaa Mafia hii, akikaa vile vile Kilwa Kivinje kwa Sheikh Omar bin Farhani, amekaa Zanzibar, na ndo yeye Sheikh Uthman bin Ramadhani Chembera alikuja akamuuliza huyu Sheikh Mjana Kheri bin Abdul Kheri jina lake alikuwa anaitwa nani? Wakati akiwa anajisikia vibaya kidogo, alikuja kule kusini na akaelekezwa jina la Sheikh Mjana Kheri bin Abdul Kheri, jina lake lilikuwa nani? Wakati Sheikh Uwais bin Muhammad al-Qadiria akiwa anatoka Somalia. Kwa hiyo Sheikh Uwais ibn Muhammad al-Qadiria amekuja Zanzibar, amekuta kuna chuma Sheikh Mjana Kheri bin Abdul Kheri. Kama sikuwa na ilmu kwa kosa aliyokakosewa asingekubali. Alipokuwa anamuomba radhi, samahani, nimekukosea kwa kule, akamwambia kwani we unajua mimi naitwa nani? Ndo Sheikh Uwais akampa jina Mjana Kheri bin Abdul Kheri. Kwa hiyo ile Zanzibar Sheikh Omar bin Farhan ana nasaba na kule. Hata hao Tumbatu wamewekewa kile kisima cha dhikri, na ndio maana hata mtoto mdogo akitokea tu hivi unamuona. Ana maelezo mengi Sheikh Mwinyi Mkuu bin Ali, ile profile yake ni kubwa. Na kwa mara ya mwisho wamkuja wa Sudani kuja kumsalimia Sheikh Mwinyi Mkuu akiwa bado siku 6 kuondoka ulimwenguni, na muaga naenda kwenye ziara Sheikh Ali Kitengu Dar es Salaam, akaniambia ukisikia naumwa basi rudi. Zikipita siku 6 hizi sijaondoka ulimwenguni, kwa mwaka huu sifi tena. Na ndio maana watoto wake wote waliwahi kufa kwake. Waliokuwa Tabora hii waliwahi, waliokuwa Msumbiji waliwahi, waliokuwa wapi waliwahi, kwa sababu alishatoa ule muongozo mapema. Na sisi tunakushukuru Mwenyezi Mungu amejalia baba hapa ametuachia, lakini vile vile alishachagua watu wa kusimama. Mimi si mnaniona, lakini aliochaguliwa kuwa khalifa si katika familia sisi, hapana, kutoka huko, lakini ni mwanafunzi wake alompokea toka mwaka na 61 ndo amekabidhiwa mamlaka ya ukhalifa, na naibu wake ni mtoto wa mwanafunzi wake. Katika sisi tuliobakia wote watoto, kazi yetu ni kuandalia maji. Ukija shekhe, tutakuandalia.
Mashaallah.
Hatuna mamlaka ya kuingilia taratibu zile. Ukiona tunafanya jambo basi kwa ruksa ya wale. Kwa ni waombe mliokuwa kwenye zawia, mlioachiwa zawia, msifarakanishe watu. Allah Allah. Na mnaokuwa karibu na mashehe kama hivi, mkiwa nayo hivi, usiwe mbaya kwa wengine wasiokuwa karibu. Huu ujumbe wenu. Mwenyezi Mungu awanusuru na hilo balaa, kwa sababu hawa mashehe wakikasirika wanakuwa na namna yao. Si nimeeleweka vizuri? Na 71 shekhe alifukuzwa na Sheikh Omar bin Farhani, shekhe wake, lakini kwa sababu walimdhuria kuwa amekula pesa ya kukodi gari, wakati wao wamemuacha kwenye hadhara, yaani katafuta gari kapakia watu wamekwenda.
Madadi imekolea kule, mzee alikuwa mgonjwa sana habari hiyo. Kwa hiyo hakutoka kwa wakati. Wao wamekimbilia kwenye gari, wameingia, wamerudi. Wanamwambia Sheikh Omar bin Farhani gari inadaiwa hela. Na mwenye hela wamemwacha kule. Basi baba anafika akafukuzwa. Sharifu Mtumwe Chimo akamwombea radhi Sheikh. Alafu akamwambia aliyokuambia habari hii yuko wapi? Mlete. Akaitwa akasema, haya sema. Unasema huyu amekula pesa? Akamwambia hapana Sheikh, mimi nilikuwa na dhihaki tu. Tuangalie vizuri sana tunapokaa na mashehe, kuzushazusha vitu visivyofaa. Sasa Mwenyezi Mungu amejalia zawia ile, kabla hajafa Sheikh Omar bin Farhani akamkabidhi Sheikh Muhammad bin Nasr al-Qadiri radhiallahu anhu, akamwambia sasa mimi nikiondoka hawa vijana wasimamie. Kwa hiyo Sheikh mwenye mkuu yupo, hajafa bado, kwa sababu taratibu zinaendelea. Na hata hapa baba anafanya kwa nguvu kubwa sana. Tumuombe Mwenyezi Mungu ajalie katika hao wanaomfuata baba, basi wawepo wale ambao wanaweza kuja kusimama kama hivi. Mwenyezi Mungu awawezeshe.